Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana, ni kuna kitu ambacho kimetokea huko kwa msanii wa Harmonize Konde Boy, anakwenda kwa jina la IBRA. Huyu hapa bwana ni IBRA TZ ama Chinga. Kuna issue ambayo imehappen bwana, ambapo watu wengi kidogo wameshindwa kuielewa kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba bwana IBRA kuna bidada anakwenda kwa jina la Miriam Odemba amezungumza mambo fulani hivi kumuhusu IBRA. Unafahamu kwamba kama ulikuwa hujui ni kwamba kama ni mtu ambaye ufuatiliaji mambo ya fashion, basi katika ulimwengu wa fashion na pia vile vile mambo ya modeling, tunafahamu kwamba kuna bidada ukiachana na Flaviana Matata by the way, kuna bidada anaitwa Miriam Odemba, ni moja kati ya fashion icon hapa Tanzania na ni mwanadada ambaye ameshafanya mambo mengi sana katika tasnia hiyo ya fashion hapa Bongo, kwa sababu ameshawakilisha sana nchi katika fashion show kibao huko Italy, New York, Marekani na sehemu nyingine kibao ambazo ameshawahi kufanya kazi. Ni moja kati ya brandi kubwa sana katika swala la fashion, ameshafanya vitu vingi na kwa muda mrefu tokea zamani sana, tokea sisi bado wadogo, ni kwamba Miriam Odemba alikuwa ni moja kati ya mwana fashionista hapa Bongo ambao wanafanya vizuri sana kimataifa. Bwana, sio kibongo bongo, kwa sababu kwa muda huo mpaka sasa hivi bado katika tasnia hii ya fashion hapa Bongo bado haijasimama vizuri, lakini kwa upande wa kwa hapo zamani, kimataifa zaidi Miriam Odemba alikuwa anafanya vizuri, ameshafanya kazi na katika fashion week au runaway nyingi sana all over the world. Sasa mwanadada huyu asili yake sana sana ni hapa Tanzania na ni bidada wa Kimakonde. Kama sijakosea ni kwamba hicho ndo kitu ambacho tunakifahamu kwamba bidada huyu bwana ni wa Kimakonde. Sasa wa Makonde bwana kidogo amekuwa wakishikamana hapa mjini tokea Harmonize aanze kufanya vizuri mainstream, basi wa Makonde bwana wameanza kushikamana kwa namna moja au nyingine. Sasa ukiachana na Harmonize kuwa Makonde, pia vile vile IBRA ni Makonde pia, na Miriam pia inasemekana ni Makonde vile vile. Sasa Miriam bwana ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameelezea hii situation kwamba IBRA bwana alimtafuta, na lengo la IBRA kumcheki hajaweka wazi hilo swala kwamba kwa nini amemcheki, lakini sana sana yeye amefunguka tu kudai kwamba IBRA bwana amemcheki kwa ajili tu ya kumsabahi, na amedai kwamba alikuwa na namba ya Miriam Odemba kwa muda mrefu, almost mwaka mzima, lakini at the end of the day amejivuta mzee mzima IBRA na ameamua amjulie hali bidada huyo. Sasa hatujajua kwamba intentions za IBRA ilikuwa ni nini, kwamba anataka kufanya naye kazi au kuna mambo mengine personal alikuwa anataka ya happen kati yake yeye na Miriam, au labda kuna masuala ya ameamua tu amcheki kama dada yake, kama the way yeye mwenyewe Miriam alivyoelezea. Sasa hii video nayo pia imeenda viral huko mitandaoni ikimuonyesha Miriam Odemba akiwa ana explain au analielezea swala hilo kwamba IBRA bwana amemcheki kupitia ukurasa wake, kupitia namba yake mwenyewe personal. Hebu msikilize hapa alafu tuangalie maoni na the way watu walivyozungumzia hili swala huko mitandaoni.
Leo nimepigiwa simu na
Huyu hapa ni Miriam Odemba mwenyewe.
Leo nimepigiwa simu na mdogo wangu IBRA. IBRA wa Konde, nani wa Konde? Kanipigia, dada Miriam, habari? Na namba yako mwaka mzima. Nimetaka tu nikujulie hali yako dada yangu. Nimefurahi IBRA wa Konde Gang amenikumbuka, ananiambia ana namba yangu mwaka mzima, lakini hakutaka yani kunisumbua, lakini amenipa ile hai, kanitumia message in my WhatsApp kuniambia, dada Miriam, na namba yako kwa kweli, unaendeleaje, mzima? Hiyo imenifurahisha, imenipa moyo. Nikasema wow, IBRA kanipigia simu kunisalimia. Eh? Leo nimepigiwa simu na mdogo wangu IBRA. IBRA wa Konde, nani wa Konde? Kanipigia, dada Miriam, habari? Na namba yako mwaka mzima. Nimetaka tu nikujulie hali yako dada yangu. Nimefurahi IBRA wa Konde Gang amenikumbuka, ananiambia ana namba yangu mwaka mzima, lakini hakutaka yani kunisumbua, lakini ame
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen kama yeye mwenyewe Miriam Odemba alivyozungumzia hii issue. Sasa tumecheki Hapa maoni au jinsi watu kwanza walivyoiposti huko mitandaoni. Kwa mfano kuna media hapa imeandika kwamba bwana Miriam Odemba amefurahishwa au amefurahi kupigiwa simu na Ibra wa Konde Gang. Lakini pia sio media hiyo tu pekee, kuna page nyingine hapa imeandika pia kuhusiana na hiyo issue, ambapo hapa wao wameandika kwamba bwana Ibra ampigia Miriam Odemba, alafu akaandika pale kwamba Ibra TZ amempigia simu Miriam Odemba baada ya kuwa na namba yake kwa muda mrefu. Hii inaashiria nini? Watu wameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Shebi Mastori amesema bwana haya bwana, haya bwana baadaye. Yeye hajaendezea sana vitu vingi, yeye ameposti tu hiyo alafu akasema haya bwana baadaye. Sasa kuna hii post hapa ambayo imeandikwa hapa kwa mfano kuna hii post hapa ambayo ameuliza kwamba hii inaashiria nini. Ngoja tuangalie hapa comment za wadau zimekujaje. Kwa sababu hapa ameweka swali, obviously watu watakuwa wamejibu huku. Kuna mtu hapa anaitwa Minsa 6893, yeye ameweka maoni yake hapa, amecomment amesema kwamba bwana, sasa tufanyeje? Huyu mdada ana matatizo gani? Bado badala aongee vitu vya maana anaongea upumbavu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli anasema kwamba huyu hapa anakwenda kwa jina la Asile comedian, anasema bwana, kiukweli bali mtu maana wa Konde, ameandika hivyo, hatujui la sasa amemaanisha nini. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Prince Junior amesema kwamba bwana, kwa hiyo tufanyeje? Huyu dada ana matatizo gani? Kuna mtu mwingine anasema huyu dada anapenda misifa, kumbe wanakwenda kwa jina la Zahara Kidoti. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Windi Kichekesho, sorry, Windi Kicheko amesema bwana, kama okay. Kuna mtu mwingine anasema jamani, uhuru umezidi kupitiliza hii nchi, kwa hiyo tufanye nini sasa baada ya kupigiwa simu? Ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema bwana, kiukweli uzee ni mbaya aise. Pensi Vinjunga huyo ameandika hivyo kwamba uzee ni mbaya. Sasa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini, labda anamaanisha kwamba sijajua alikuwa anamaanisha nini obviously. Kuna mtu hapa anaitwa Daddy 6996 anasema kwamba da, my sister unajishushia hadhi sasa. Kama kweli mtu anakukubali kwa nini akae na namba yako mwaka mzima? Unajua bongo sasa hivi kuna ujinga mwingi sana unaoendelea. Umepigiwa simu ni jambo tu la kawaida na sio habari ya kushangaza mpaka utuambie. Ukicheki wewe ni mtu unayejielewa, unawapa kiki watu bure tu. Kuna mtu mwingine hapa kwenda kwa jina la Ridhiwani 638 anasema bwana, hivi huyu dada ana akili kweli? Ameuliza hivyo. Jenva Binvan amesema kwamba bwana, huyu dada anakuaga na matatizo gani tena? Huyu hapa anakwenda kwa jina la Mlosa Jessica anasema bwana, huyu dada baada ya kusikia dai anamuoa Zuchu amekuwa kama chizi, yeye aendelee tu na umodo. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Pensi Vinjunga amerudi tena anasema bwana, kiukweli katiba ibadilishwe tu kwa kweli, hii nchi uhuru umezidi sana. Binga Hamsha Salum amesema kwamba bwana, kwani huyu dada amepatwa na nini? Mbona ghafla hivi? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Jack Special anasema bwana, kuna watu washachanganyikiwa na Ustadhi Juma. Okay, ngoja tuishie hapo, tujajua Ustadhi Juma hapa amefuata nini, lakini kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Salimu Mtedi anasema bwana, kiukweli atakutafuna sasa hivi wa Makonde hao wasikie hivyo hivyo. Kuna mwingine ameandika kwamba bwana, inatuhusu nini sasa? Wanakwenda kwa jina la Baba Twins OG. Mgola anasema kwamba bwana, tulisha msahau kama kuna mtu kama yeye duniani, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa kuna watu kikweli wameona kama vile anatafuta kiki, kuna watu wengine wameona kama vile kidogo haiku make sense yeye kusema vitu kama hivi. Wewe unalichukuliaje hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.